Oh.
Turabaramukije.
Turababwije natwe.
Muri abaririmbyi twasanze ngaha kuri festival, mwotubwira umugwi murimo, muce mutubwira ingene mwabonye igikorane.
Yego, jewe ndi umugwi wa MTC Divine. Hama vraiment twabonye ari ibintu citabiye abantu benshi, abantu benshi vraiment. Hari haje abantu benshi, public yari nyinshi kandi yari kuritabira cane, yari public nziza cane.
Indirimbo mwebwe basanzwe bazi abantu benshi mwabivuga ni iyahe?
Yitwa Zoe.
Ukaturirimbira gatoya tukumviriza.
Ego. Niwe mfise, niwe ndirimbo ndirimba, ntandekura from January to December. Niwe mfise, niwe ndirimbo ndirimba, ntuzira guhemuka, Kristo niwe soko ry'ubuzima. Zoe, Zoe, iryo soko ntirikama. Zoe, Zoe, ritemba mu buzima. Munyihanganire rwose, ijwi ryanje rirasoraye.
Turagushimiye, Imana iguhezagire.
Merci beaucoup.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rehema Simfukwe, nimetoka Tanzania na Mungu ametupa neema ya kuwa hapa Burundi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii festival ambayo tumekuja ya Pamoja Festival, imeandaliwa na Pastor Jeff. Nimeulizwa swali kwamba kwa nini nyimbo ya Ndio?
Ndiyo.
Ya wimbo wa Ndio Mungu alinipa wakati ambapo nilikuwa na maswali mengi. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa bado hajanijibu kwenye maisha yangu. Na wakati namuuliza Mungu, mbona hujafanya hiki, mbona hujafanya hiki? So Mungu akaniambia ahadi zangu zote ni ndio. Tukirudi kwenye Wakorintho kuna sehemu inasema, scripture inasema kwa maana ahadi zote za Mungu ni ndio. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akinikumbusha akaniambia, mimi ni baba yako, nimeshasema ndio. Kwa nini unaogopa? Na akasema nimeshathibitisha mimi ni mtoto wako, wewe ni mtoto wangu. Kila kitu nimeshafanya. So akawa ana minister kwangu kwa vile ambavyo nilikuwa nikikisubiria, akawa ananitia moyo kwamba nisiogope, yeye ameshasema ndio atafanya. Kwa kila ahadi ambayo Mungu ameisema kwenye Bible, it's yes. Kwa hiyo hata kama havijatokea kwa wakati huu, Mungu aliniambia kwamba ahadi zote kwake ni ndio. Kwa hiyo hata kama sijapata kwa wakati ule ambapo nilikuwa nikimuomba, I have to wait kwa sababu atafanya. So ndo ikaja hiyo verse ya Baba amesema ndio, nani akatae, ameamua. So watu wengi huwa wanafikiri kwamba Mungu alinifanyia jambo fulani ndo akanipa wimbo. No, ilikuwa ni katika wakati mgumu sana. So ndio umekuwa ni wimbo wa matumaini kwangu, umekuwa ni kama prophetic song. Na baada ya tu kusema hivyo, a lot of things has happened, vimefunguka na nimeuona mkono wa Mungu sana. Kwa hiyo watu wanapokuwa wanaimba huwa nawaambia wasiimbe kwamba tu wametendewa, lakini waimbe hata kama bado Mungu hajafanya, wakimwamini Mungu kwamba atawatendea. Yes.
Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you so much.